Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mwalimu, leo tumeshuhudia tukio adhimu na tukio kubwa, na wewe ndio msimamizi wa sehemu hii.
Naam.
Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako, wewe ni nani na hii ni madrasa gani na ipo sehemu gani inshallah?
Kwa majina naitwa Ustadh Bakari Ibn Ajide Ibn Ahmadi, ni ustadhi wa madrasa ya I'tisam iliyopo Mpanda Katavi, mkoani mtaa wa Ilembo, na kata ya Ilembo.
Naam. Ndio. Sawa. Unaweza ukatupa historia fupi ya madrasa hii?
Madrasa fupi inawezekana kwa sababu madrasa yetu sio kubwa na haina muda mrefu imeanzishwa, kwa sababu madrasa yetu nimeanza kufundisha mimi miaka 5 nyuma. Leo mwezi huu wa 7 tarehe 5 ndio nimefikisha miaka 5 katika ufundishaji. Nimeanza kufundisha mwanafunzi mmoja. Yaani unaingia darasani na mwanafunzi mmoja, yani mmoja kama mmoja, unaingia darasani na fundishana naye hiyo dakika kadhaa, then kila mmoja anakwenda nyumbani.
Allahu akbar.
Ila kadri siku zinavyokwenda, Allah anajalia wanafunzi wakaongezeka siku baada ya siku mpaka kufikia wanafunzi 124. Walipofikia wanafunzi 124, mtaa jirani, msikiti jirani ambao upo hapa Msengeleni, na wenyewe ikafunguliwa madrasa mwaka jana. Hivyo kuna wanafunzi baadhi wakawa wanatokea mtaa ule, ikabidi warudishwe mwaka jana mwezi wa 11. Kwa pale wanafunzi wakabakia kidogo, wamepungua, wakabakia wanafunzi 76 ndio mpaka sasa nilionao, na tunaendelea na kazi ya kufundisha mpaka leo hii. Tumekuja kwenye maonyesho haya pamoja na mashindano. Miaka 2 nyuma tuliweza kufanya maonyesho ya bila mashindano aina yoyote, ila ni watoto wakuja wanasoma aya na hadithi na baadhi ya mambo, ila tukaona kwamba maonyesho ya kipindi ya mwaka huu walau tuweze kuyafanya na kwa njia ya mashindano, kwa kuwapa watoto hamu ya kuhifadhi Qur'an, kwa sababu unakuta mtoto mpaka anakwenda form 1 anamaliza form 4 hajamaliza hata juzuu moja. Walau tukaona kwamba tuweze kuhifadhisha watoto walau kadri atakavyojalia, hata endapo anapomaliza shule, anapoanza shule huko form 1 mpaka form 4 anaacha madrasa, anakuwa na kitu alichonacho katika kichwa chake.
Sawa. Sasa kwa kupitia maelezo yako hayo na tamasha maonyesho yanayofanyika, manake inatoa taswira ya vitu ambavyo vinavyofundishwa.
Na
Madrasa yetu hapa tunasoma masomo mangapi?
katika madrasa yetu tunasoma masomo takriban 4, ambapo ni Qur'ani ndo somo mama.
Naam. Naam.
Qur'ani, tajwid pamoja na fiqh na lugha.
Naam. Sawa sawa.
Ndio masomo ambayo tunasoma katika madrasa yetu hii.
Bila shaka na hadithi ipo.
Hadithi ya na hadithi na tala hadithi.
Sawa sawa. Naam, alhamdulillah.
Naam.
Uislamu wetu umetutaka kuweza kufanya kazi, na mitume wote wamefanya kazi.
Naam. Naam.
Hakuna mtume ambaye alikuwa hafanyi kazi. Historia inatueleza kwamba alikuwa anafanya kazi.
Sahi.
Moja kati ya maneno yako ambayo nimeyasikia ni kwamba ulipata sharafu ya kuweza kujifunza masala ya ufundi, lakini tayari umeshapata na inakuingizia kipato.
Naam. Naam.
Unaeleza nini walimu wengine kupitia hichi ambacho wewe umejifunza na unawasa kitu gani?
Kwanza kwenda kujifunza ushonaji, ufundi ushonaji kwa 2022 katika fursa ya ufadhili wa waziri, ofisi ya waziri mkuu. Ilikuja nafasi, nikaambiwa na mfadhili wangu ambaye ni faza yangu, Faza Salum Kwela, akanambia nafasi zimetoka za kwenda kusoma fani, unaionaje nafasi hii? Nikasema nafasi kwa kweli kwa pale mwanzo nafsi ilikuwa haijajizi, yani nafsi haijawa tayari kutokana kwa sababu nafsi ilikuwa bado haijaamka kuamka kwenyewe kwamba kwenda kusoma. Kwa hiyo ikabidi pale nikubali pasina vipingamizi ili kuwaridhisha kwamba hata siku nyingine kutokea fursa ni sifanyeje wasiweze kushindwa kuniambia, kwa sababu ilikuja kwanza nikaikataa.
Sawa, unawaambia nini sasa walimu wenzako?
Lakini anaambia kwa sababu kabla ya kwenda VETA aliniambia Kwamba nenda ukasome, usiwe uwe tofauti na baadhi ya maustadhi, kwa sababu baadhi ya maustadhi wanaendekeza kazi moja kufundisha. Ndio pale unakuta ustadhi anadhalilika kwa sababu anakuwa hana kitega uchumi ambacho nje ya kufundisha kinamuingizia kipato. Cha kuwasihi ni kwamba kazi ya kufundisha au fedha zile ambazo wanazotoa katika ufundishaji, zile sadaka ziwe ni ziada, lakini uwe na kitega uchumi mama ambacho wewe hata wale wazazi wanakuheshimu kupitia kile kitega uchumi chako.
Sawa, neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kuwashukuru kwanza, kuwashukuru wote ambao walioweza kutusaidia zawadi za wanafunzi, sababu hali ilikuwa sio nzuri katika jamii, kila anayemfuata hali inakuwa sio nzuri, ila alhamdulillah kila ambaye alijalia kujalia sadaka zawadi za wanafunzi, Allah amjalie amfungulie riziki na miaka mingine waendelee kutufadhili, na Waislamu wote ambao wamekuja kushiriki nasi katika maonyesho haya, mashindano ya Qur'ani haya, waendelee kuwepo pamoja na wazazi. La mwisho, waomba wazazi waweze kuhimiza watoto wao kunako kusoma Qur'ani, sababu napata changamoto kubwa sana sana kunako kuwafunza hawa watoto Qur'ani.
Basi inshallah Allah atufanyie wepesi.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.